Kwa jambo la ajabu ni kuwaona watu pale wanapopatwa na ukame, ima kwa sababu ya nani, madhara ya kuzua katika dini. Kwenye miji yetu hii, namna watu walivyozama katika bid'a, hata swala hii ya kuomba mvua ni ngeni. Watu wengi, Waislamu wengi hawajui kama kuna swala hiyo, hawajui kabisa, na wale wanaojua wanaisikia kana kwamba huaga hatupatwi na ukame. Ni kweli kwamba miji yetu haipigagwi na ukame? Sasa tukipigwa na ukame huwa tunafanyaje? Kama hatujui mpaka leo, hatujui Uislamu unasemaje, huaga tunafanyaje kama sio ushirikina? Kwa sababu tukiacha sheria lazima tutafanya mikhalafa. Ndio utaona kuna vizee mitaani, viganga, utaambiwa kwamba vinatengeneza mvua. Kule kwetu kilikuwepo, alhamdulillah, kama mwezi mmoja uliopita nilipata taarifa kwamba kile kizee kimekufa. Alhamdulillah alladhi arahana bihi, Allah amewapumzisha watu. Sasa watu wanafanya ushirikina. Kizee mimi nakijua, nakifahamu vizuri na chenyewe kinanifahamu. Kitaagiza kondoo, na maal asaf, ili tukio mimi nilishuhudia zaidi ya mara moja likifanyika, cha kile kizee kutengeneza mvua. Kizee chenyewe ni kipofu, akija kimeshindwa kutengeneza macho yake, kinatengeneza mvua. Sawa, kitaagiza kondoo. Na jambo la kusikitisha, hiyo mvua, ndio maana nazungumza na yakini ninachozungumza, ilikuwaga inatengenezwa kwenye mti mkubwa. Huo mti uko kwenye shamba la baba yangu mdogo, huo mti, na ni marufuku kuukata. Kuna kipindi alitakaga kuukata ule mti, akaambiwa na wazee, jaribu uone. Mpaka leo upo vile vile ule mti. Kwamba huu mti sio wako, wewe umezaliwa umeukuta. Kwa hiyo wanafanya ushirikina wao chini ya ule mti. Kitaagiza kondoo mwenye sifa maalum, labda mwenye mweupe, mwenye kichwa cheusi, aliyenona, sababu atakula nyama. Alafu miongoni mwa masharti yake, yule kondoo ataliwa mzima mzima pale chini ya mti, kwa nyama zile zitachomwa, hakuna kupikwa. Kwa hiyo wanawake kule majumbani hawapati chochote, ni wazee wenyewe wanamaliza pale chini ya mti, nyama zote wanakula pale. Alafu wanachukua yale mautumbo, inachukuliwa vile vipeyu. Nani anajua vipeyu? Vipeyu mnavijua? Sijajua huko wanahitaji. Wanahitaji vipeyu. Kama yani vibuyu, si mnavijua? Sasa kile kibuyu kinakatwa katikati, kinatengenezwa kama libakuli fulani, ambayo inaitwa vipeyu. Kwa hiyo yanachukuliwa yale mavipeyu, yale mautumbo utumbo ya yule kondoo yanachukuliwa, yanatiwa kwenye vipeyu, alafu kunatiwa maji, yanachanganywa mautumbo yale yule kondoo aliyeliwa yule. Alafu kile kizee na genge lake wanaongozana sasa, wanapita kwenye mipaka ya mashamba na mwaga mwaga kwenye mipaka ya mashamba. Alafu kuna maneno kanayazungumza, maneno ya kichawi, kana taja taja yale maneno, inapita. Wallahi wa rabbi, nikiwa nashuhudia kwa macho yangu mtihani ambao Allah anawapa wale watu. Mvua ilinyesha siku ile ile, mimi naona, na ilikuwa ina muda mazao yameanza kukauka. Siku ile ile kizee kimemaliza kazi yake saa 5, saa 8 mvua ilinyesha kubwa. Angalia huo mtihani. Yaani hawa watu utakuja kuwaambia maneno gani ili watoe kwenye hii imani? Alafu miongoni mwa masharti yake, kesho yake, kama kamefanya hili tukio leo, kesho yake watu wote hawatakiwi kwenda mashambani kulima. Siku hiyo mtapumzika. Kwa hiyo Ilipokuwa watu wameacha sheria, lazima waende katika ushirikina. Kwa uchache watu watakaa tu wanalalamika na kadha, hawajui kama kuna swala ya kuomba mvua. Na hili si jambo la ajabu kwamba watu kumwomba Allah kwa njia ya batili alafu wakapewa. Wa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ddin. Hili jambo sio jambo geni, wala hiyo sio hoja. Hoja ni qala Allah wa qala ar-rasul, mafundisho yakoje? Allah anasema washirikina wa Kikoreishi, fa idha rakibu fil fulki, walikuwa wakipanda kwenye majahazi baharini, wakipigwa na mawimbi, upepo umebadilika, da'u Allah mukhlisina lahu din, walikuwa wanamuomba Allah, Allah anawaokoa. Mara ngapi watu wanaomba makanisani kwa jina la Yesu na wanafanikiwa? Mara ngapi? Fa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra. Zingatia aya. Allah anasema ama atakayekadhibisha, sema ulama kalima ya la ilaha illa Allah, akaikadhibisha, wakadhaba bilhusna, tutamuelekeza huko alikoelekea. Mambo yako yatakuwa yanafanikiwa kwenye njia hiyo uliyoichagua wewe, kwa sababu riziki wewe umeandikiwa riziki, lazima uipate. Wewe umechagua, mimi nafanya haramu, basi Allah atakupitishia kwenye hiyo njia uliyoichagua wewe. Wewe ni mtu wa mariba, riziki yako itapitia huko huko kwenye njia ambayo wewe umeichagua. Wa ila lau ungelipita kwenye njia za halali, riziki yako hiyo Allah angeipitishia kwenye hizo njia za halali. Kwa hiyo lau watu wangeliomba mvua siku ile kisheria, Allah angewaletea na wangepata thawabu. Lakini kwa kuwa Allah aliandika siku ile mvua inyeshe, watu wakamuomba kwa njia za kishirikina, mvua ikanyesha. Basi jambo la ajabu, utaona mtu katokwa na mishipa kana kwamba anatetea hoja, mbona ameenda kuombewa kanisani kwa jina la Yesu na amepona. Hilo sio jambo la ajabu. Watu wanaenda kwa waganga, kwa manyaunyau, matunguli na wanapona, wanapona. Huu ni mtihani tu. Allah anapitishia jambo lake, shifa yako alishaiandika ya kupona. Wewe umeamua kwenda kwa mganga, naipitishia huko huko. Na wala hiyo haiwi hoja kwamba huu ushirikina ndo unafaa sasa. Sio hoja. Hoja ni sheria imeelekezaje. Je, hiyo njia ni halali? Kwani wanaoiba hawapati? Si wanaiba, wanavunja maduka na wanapata pesa na wanaenda kula, wanapata. Lakini ndio njia walioichagua wao, riziki yao ikapitia huko walikochagua wao. Lakini huyu huyu alienda kuvunja, lau angefungua genge lake hapa barabarani akauza matunda, riziki ile Allah angeipitishia kwenye njia yake halali. Wewe utaadhibiwa kwa kuchagua kwako, kwa khiari yako, njia ya haramu. Kwa ila riziki yako iko pale pale, haiongezeki hata tone wala haipungui. Wewe ndo chagua unaipata kwa njia gani, utachagua mwenyewe. Allahu almusta'an. Na wengine pia watu wa bid'a utaona wana burda. Kule kwetu pia kuna burda ya yule shekhe wao kisufi Misri, Muhammad bin Saidi al-Busiri. Ana kasida ina maneno ya kishirikina, ni mtu sufi khurafi aliyepindukia. Burda. Masufi hawaombi swala ya kuomba, hawaswali swala ya kuomba mvua. Kule kwetu wamewahi kufanya tukio hili, wakakusanyikana kwenye uwanja wa shule moja na ifahamu, wakasoma zile beti za burda. Na siku hiyo waliwaamrisha wanawake watoke na watoto wao wachanga. Wakasema tutakaa katikati ya uwanja saa 8 mchana, jua la Singida ni kali, ili tumuonyeshe Allah kwamba sisi ni madhalili. Ni kweli haya mambo yatatajwa pia miongoni mwa sababu za Mtume sallallahu alaihi wasallam kubadilisha rida yake huku na huku, ilikuwa ni kuonyesha udhalili. Wao wakawaagiza wanawake watoke na wakaambiana, hapa burda itasomwa jua letu lote, hata mvua ikinyesha tunatakiwa tubaki hapa hapa tunyeshelezewe. Wakatoka. Katika watu walienda ni mtu wangu wa karibu sana, Ananisimulia yeye mwenyewe, sema mimi nilienda nikiwa na mtoto fulani namfahamu, ndo alikuwa mchanga. Wakasoma wale mashekhe Burda, wakaisoma wakaisoma, ilikuwa ni miaka 1995. Mara wingu hilo, mara mvua. Anasema mvua ilinyesha, tuliambiwa tusitoke uwanjani, lakini ilibidi tukimbilie madarasani, kwenye madarasa ya shule. Kwa hiyo Allah anavuatiani watu. Lakini pia mwaka jana ndugu zetu wa Markaz Ibn Qudama pale Singida, kulikuwa na ukame sana Singida, walienda kuswali swala ya kuomba mvua uwanjani na mvua ilinyesha siku hiyo hiyo. Hakuna miujiza kwenye haya mambo, ni mambo ya kisheria yamezungumzwa. Na ananisimulia huyo mtu hiyo miaka 95, anasema walianza Wakristo wakaambiana, wakatangaziana makanisani, wakafanya maombi yao ya kuomba mvua, wakalia huko makanisani, haikunyesha. Ikaja zamu ya wazee sasa. Wazee wakaonyesha maajabu, akasema anasimulia, anasema Wakristo walituheshimu, sema sisi tulipoenda ikanyesha siku hiyo hiyo. Anasema tangu siku hiyo mwaka mvua ikikatika tu Wakristo wanatuambia nendeni basi mkaombe mvua maana nyinyi ndio huwa mnajibiwa. Yaani ni mitihani watu Allah anawapa.